Kumshuhudia mtu unayempenda akiwa hoi kitandani ni ngumu sana kiukweli. Unaweza tamani ulale wewe amke yeye, at least kumpunguzia maumivu. Mwanaume huyu alitamani afanye kila kitu mkewe apone, ila wenye madaraka na fedha kwa tamaa zao za kifedhuli wakamwalika Israeli kwenye kitanda cha mkewe na kuichukua pumzi yake. Inauma sana kiukweli. Mzigo unaitwa Sweet Girl. Katika orodha ya mizigo yenye storyline kali kiukweli kwa mwaka 2021, basi tafadhali usiache huu mzigo ukae pembeni, uweke pia mzee wangu. Happy to see Mwamba Jason Momoa is back, na ni kama humu amefanya warming up road to new season ya C series, au sio? Na wale team Game of Thrones najua kabisa shughuli au jamaa mnaifahamu vizuri. Anyways, rudi kwenye huu mzigo. Story bana inatupeleka kwenye familia hii, familia ambayo ilikuwa na furaha sana kabla ya maradhi kuja kuharibu tabasamu lao. Mwamba Ray Cooper anampambania mkewe ambaye yuhoi kitandani kutokana na maradhi ya kansa ambayo yanamsumbua kwa muda mrefu kiukweli. Dawa pekee ya kumwokoa mkewe ni Infimum inayotengenezwa na kampuni ya Bioprime. Tatizo ni moja tu, gharama yake ni kubwa mno na mwamba Ray can't afford it. Atajitahidi sana kadri ya uwezo wake, lakini atashindwa na yuko hatiani kumpoteza mkewe. Ila hii leo kuna habari njema zinamfikia Ray Cooper baada ya kuambiwa kwamba kuna dawa mpya inayoitwa Spero inakaribia kuingia sokoni. Tena dawa hii ni ya bei nafuu na ni ya uhakika na itaenda kumwokoa mkewe. Hii dawa ya Spero ni generic version ya dawa ile ile ya Infimum ambayo mwanzo ilimshinda bei mwamba. Sasa imetoka dawa nyingine inaitwa Spero ambayo ni ya gharama ya chini lakini na ubora kama ule ule tu, lakini tofauti ni kwamba inatengenezwa kihadhi ndogo tofauti na ile dawa ya Infimum ambayo yenyewe ile inatengenezwa kwa hadhi ya juu. Sasa yani ni sawasawa na kusema kwamba kama mtu huwezi kuafford labda kununua maji ya kampuni za maji hizi kubwa, alafu ukasikia taarifa kwamba yanakuja maji ya Kandoro ambayo ni maji utakunywa utaridhika, lakini tu ni kwamba tofauti ni brands. Yale maji mengine ni ya brand kubwa, alafu Kandoro ni local brands. So Ray na mwanae Rachel wataungana na wanafamilia wengine kucelebrate hii habari njema kwamba inakuja dawa ambayo wao wanaweza kuafford na mkewe huenda akapona kabisa. Lakini katika hali ya kushangaza, Ray anapokea taarifa mbaya kuwa zile dawa ambazo alikuwa akizisubiri za Spero hazitopatikana tena sokoni, na watengenezaji wa dawa hizi eti wameamua kuziondoa kwa muda usiojulikana. Hebu wait, nini kimetokea? Na nini kimesababisha hili? Ray atafanyaje hapa? Mkewe ujue anakaribia kufa ujue. Habari ni kwamba kampuni ya Bioprime ambao ni watengenezaji wa dawa za Infimum za kuwasaidia wagonjwa wa kansa, ambazo dawa hizi zilikuwa ni za bei ya juu sana, inasemekana kwamba kampuni hii imewapa pesa kampuni ile ndogo ambayo ilikuwa itengeneze dawa za Spero kwa ambazo zingekuwa ni bei nafuu. Lengo ni kwamba wao walidhani kwamba hawatouza kama kampuni hii ingetengeneza dawa za bei nafuu. Yo. Kwa wao bora punda walio vitandani na wana uwezo wa kifedha wafe, lakini mzigo wa kampuni hii ufike. Inasikitisha sana. Ray anapoteza mkewe ambaye ni kiumbe hai alichokuwa anakipenda zaidi kutokana na kushindwa kuafford gharama za matibabu, na dawa zilizokuwa zije za bei nafuu ndo hivyo tena zimezuiwa. Mwamba atapitia kipindi kigumu sana na kujaribu kusahau hili swala ni ngumu sana baada ya kumzika mkewe. Ila hii leo anapokea simu kutoka kwa mwandishi wa habari ambaye anajitambulisha kwa jina la Bennett na anamuomba Mwamba wakutane. Bennett anamueleza Mwamba kwamba kuna udhalimu mkubwa sana kumbe ulikuwa unazifanyika ili kuondoa zile dawa za Spero sokoni, na udhalimu huu ulifanyika na ile kampuni ya Bioprime wanaotengeneza dawa za Infimum ambazo zenyewe zilikuwa ni za bei ya juu. Huyu mwandishi inaonekana anafahamu vitu vingi sana, lakini kwa bahati mbaya sana haichukui muda, anauawa pale pale. Inaonekana kuna kitu kikubwa sana behind kimejificha. Ray sasa anaivaa issue mazima kutafuta mchawi ni nani. Ataanza na CEO wa kampuni ya Bioprime Simon Keeley hadi kwa mwenyekiti wake Vinod Shah. Mwamba atakuja kugundua kumbe kuna udhalimu mzito uliokuwa unafanyika na hawa mabwana na wametajirika kiasi kikubwa sana. And too bad, huu udhalimu unafahamika mpaka serikalini na wako viongozi ambao wanashiriki. Sasa Huo msake msake humo ndani, tafadhali tafuta hii movie uweze kumalizana nao, na kuna vitu vingi ambavyo vimejificha utakuja kuvifahamu baada ya kutazama huo mzigo. And by the way, tuko nao kwenye ofisi zetu zote za Fahamu Movies. Kuna kitu kiukweli nimekipenda sana kwenye hii movie na waandishi wa hii movie, namzungumzia Philip Isner pamoja na Greg Hurwitz. Hawa jamaa wametisha sana. Ukiangalia hii story unaweza ukahisi labda itaishia tu hivyo kwamba mwamba amefahamu udhalimu uliofanywa na ile kampuni kwa ajili ya dawa za ambazo zingemponyesha mke wake, alafu movie itaisha. Sasa kama ungedhani hivyo uko tofauti sana. Humu ndani kuna U-turn moja kale ambayo ameifanya mabwana na ambao tayari ameshatazama mzigo, najua mnajua. Wakati wote tunaangalia hii filamu tulimuona Ray Cooper akitafuta haki ya mkewe, si unajua zile. Lakini sasa kitu ambacho tulikuwa tukijui ni kwamba kumbe huyu mwamba alifariki kitambo. Tena alifariki ile siku ambayo Bennett yule mwandishi wa habari alifariki pale kwenye train. Kumbe na yeye alifariki pale. Maana mtu alikuwa anafanya hii revenge, kumbe alikuwa ni binti yake Rachel. Sasa imekuwaje tulikuwa tunamuona Ray Cooper ndiye anayefanya hii revenge, alafu kumbe alikuwa anafanya revenge hii mwanae, na huyu Cooper kumbe alifariki kitambo tu. How? Sasa hapo ndo maana nasema hell to the writers wa hii movie. Kiukweli wamestahili pongezi sana. Katazame mzigo uweze kuona hiyo U-turn ambayo wameifanya, ambayo imevutia watu wengi sana ndani ya mzigo wa kuitwa Sweet Girl. And nimpatie pia pongezi kubwa sana director mzee baba Brian Andrew Mendoza, naye pia amefanya vizuri sana. Hebu kaucheki mzigo ama njoo Fahamu Movies Ilala mtaa wa Arusha, Fahamu Movies Magomeni Mikumi, au Fahamu Movies Manzese Tip Top. Kwa wale watu ambao mko mbali na hayo maeneo, tuna utaratibu mzuri sana wa kuweza kupata huu mzigo kupitia Telegram, namba pia zinapita hapo chini. Mimi naitwa Rahul Panga Panga Junior. Oh yeah.